Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alqail fi alquran almajid, Arrahmanu allama alquran, khalaqa alinsana allamahu albayan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah, faqad faza almuttaqun. Kwenye khutba yetu ya leo insha Allah na gusia maneno ya mbali kabisa, hata kama nyinyi ndugu zangu hamtokwenda mbali, lakini maneno yenyewe yatakwenda mbali. Nategemea fahamu yako na akili yako. Mnamo Lailat Eid al-Adha al-Mubarak, usiku wa kuamkia Eid al-Adha, ambayo hiyo ilikuwa ni tarehe 9 Dhulhijja mwaka wetu huu wa 1434, sawa sawa na tarehe 14 Oktoba mwaka huu kabisa pia wa 2013. Mnamo siku hiyo mtu mmoja alinipigia simu siku huo, kishika simu, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Anaambia, nakwambia maneno haya ingawaje si peke yako, wewe na wenzio mumezoea nyinyi kuwapinga machifu kadhi katika uamuzi wao wa masala ya Eid. Chifu kadhi ametangaza Eid Jumatano, nyinyi mumeamua kuswali Jumanne na kwenda kinyume na Uislamu, ili hali ya kwamba Uislamu hausemi hivyo. Uislamu unathibitisha kwamba kila watu wana Idi yao, si Idi moja, kwa sababu kila watu wana mwezi wao. Mwezi si mmoja katika ulimwengu. Sasa chifu kadhi ametangaza kivingine na nyinyi mwenda kivingine, ili hali ya kwamba mnapinga Qur'an. Kamuuliza, kabla hatujafanya mjadala, kwani Qur'an yasema nini? Akataja, nimeambiwa kuna aya katika Qur'an. Yeye si maneno yake, amefanya kutumwa. Sijui kuna mashariki mbili na magharibi mbili. Nikamwambia basi kama wewe aya huijui, mimi nitakusomea. Allah Jalla Jalalu katika surati Ar-Rahman aya ya 17 akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Kamuuliza, umeambiwa aya hiyo? Akasema hasa ni hiyo hiyo ndio inathibitisha kwamba kila watu wana mwezi wao na kwa hivyo kila watu wana idi yao. Kwanza nitaitafsiri hii aya kuwaambia ndugu zangu wale wasomi walio wa lugha ya Kiarabu walioko hapo. Mwenyezi Mungu akasema Rabbul mashriqaini wa Rabbul maghribaini. Wana ulama tafsir, wanavyuoni wa tafsiri katika neno Rabbul mashriqaini wanasema kumeondolewa kitu hapo, Mwenyezi Mungu ankiondoa. Kwa hivyo takdiri yake ni huwa Rabbul mashriqain wa huwa Rabbu almaghribain. Huwa yeye Mwenyezi Mungu Rabbul mashriqain ndiye Mola wa mashariki mbili, wa Rabbul maghribain na yeye Mwenyezi Mungu ndiye Mola wa magharibi mbili. Hiyo tafsiri ya kwanza. Ya pili wakasema wanavyoona, nasema alladhi fa'ala hadha rabbul mashriqain, aliyoyafanya haya yote yanayofanyika katika ulimwengu ni Mola wa mashariki mbili na ndiye Mola wa magharibi mbili. Kabla hatujaja katika mjadala wa mashariki mbili na magharibi mbili, ambayo itatutukua sisi khutba hizi za Ijumaa ziwe kama nne. Kama nne. Kama wataka kusikiza maneno yangu usichelewe, itakuwa kama nne. Leo naanza kutoka mbali kabisa. Katika maneno haya ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala nitawatajia mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo nitawatajia, nawahusia wale ndugu zangu, tena nawahusia kabisa wasia wa kweli, wale ndugu zangu ambao chambilisho wanavyoone wakasema ma indahum shay'un min al-ilm fi tafsiri al-Quran, hawana chochote cha elimu katika kuitafsiri Qur'ani. Mimi nikiwa juu ya mimbari hii na wahusia hao wasijiingie katika mambo ambayo hawana ujuzi nayo, wasijiingize katika mambo wasiokuwa na ujuzi nayo wakajitafutia madhambi ya bure. Na wasia huu si wangu mimi, wasia wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma katika aya 36 ya Surat Bani Israil, akasema Allah Jalla Jalal, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Akasema tena, akasema Allah Jalla Jalaluhu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala taqf, usiandame na kufuatafuata mambo ambayo laysa laka bihi ilmun, huna ujuzi nayo. Ukiliona jambo limesemekana au lafanyika, wewe huna ujuzi nalo, usiingie katika mjadala. Afadhali uulize upate elimu kuliko kuingia katika mjadala. Kwa nini? Inna samaa, kwa hakika masikio na masikizi ya binadamu, walbasara, na macho, Walfuada, na moyo, kullu ulaika, vyote hivyo, kana anhu mas'ula, vitakwenda ulizwa na lile jambo ambalo umeliingilia na wewe huna ujuzi nalo. Ukiulizwa ukifeli, wewe ni mtu wa motoni. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yule anayeandama mambo asiyokuwa na ujuzi nayo, kama huyu ambaye ametaja maneno ya Mwenyezi Mungu ya mashariki mbili na magharibi mbili, anaagusia ile hali ya kwamba hana elimu nayo. Usije ukenda ukaulizwa na ukafeli mbele ya mtihani wa Mwenyezi Mungu ukawa ni mtu wa motoni bure. Wasia wangu wa kwanza, kama hapa yuko anayeandama maneno asiyokuwa na ujuzi nayo, aachane nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amehusia, wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Masikizi, macho na moyo vitakwenda ulizwa na kila ambacho amekiingilia ile hali ya kwamba hana ujuzi nacho. Kifeli katika mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue kwamba hasara yake hutoiweza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo nataka kuwazundusha nalo, nenda taratibu ili kila mmoja amwingie katika akili. Jambo la pili ambalo nataka kuwazundusha nalo, nawazundusha na mambo ambayo nyote mwayajua mlioko hapo, na hakika ya kwamba mnayajua, ingawaje nimepanda juu ya membari kuyazungumza, lakini nina hakika kwamba mwayajua. Lakini kwa sababu mwanadamu hughafilika, akaghafilika nayo akasahau. Kwa hivyo, kwa sababu ni mambo ambayo mumeyajua, pengine wengine wenu mumeyasahau, mimi nayazundusha nayo. Jambo la kwanza, ardhi hii tunaoishi, ardhi ambayo peleka ni kupeleke. Elimu inathibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu ameiumba mviringo round, kwa sababu ya kwamba wewe hujaitembea yote ukaimaliza, huwezi kujua mambo haya. Lakini ardhi hii Mwenyezi Mungu ameiumba mviringo, iko round. Elimu imethibitisha mambo yale. Wanavyuoni wakasema, fa idha ittajaha al-insan, mwanadamu atakapoelekea katika safari zake, ila ittijahin wahid, kuelekea upande mmoja, toka hapa kwenu uwe unakwenda kuelekea upande mmoja. Ukielekea upande mmoja huo, fi nihaya, mwisho wake safari yako, yaudu ila haithu badaa rihlatahu, atarudi pale pale alipoanza safari yake. Jaribu wewe kama unaweza kwenda kuienda safari hiyo, elekee upande mmoja, usiende huku wala usiende huku, nenda tu, mwisho utarudi pale ulipoanza, kuthibitisha kwamba ardhi ni mviringo. Kama huamini, test. Hata kama safari hiyo itakuchukua miaka, lakini test. Sijui utakuwa na miaka mingapi, kwa sababu mwanadamu umri wake mahdud. Hilo jambo la kwanza ambalo nitawazundusha, na usisahau kwamba ardhi hii ni mviringo. Nasema maneno haya kwa sababu huko tunakokwenda yatakuwa na faida yake. Jambo la pili ambalo nawakumbusha nalo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza ardhi hii mafurusha, imetandikwa mviringo na ni tandiko.
Tandiko kawaida Kiswahili pahali pa mtu kukaa akapumzika au akalala, hiyo tandiko. Mchoka wataka kupumzika, ukajitandikia pahali ukapumzika. Sasa ardhi hii nayo Mwenyezi Mungu ameitengeneza tandiko, ni pahali pa mwanadamu akitaka kupumzika apumzike. Tuje katika Qur'an, aya ya kwanza katika surati al-Baqara. Ukisoma surati al-Baqara aya za 21 na 22, Allah jalla jalaluhu anasema maneno haya: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firasha was-samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Ya ayuha nnas, enyi binadamu, watu nyinyi, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu, allazi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi, walladhina min qablikum, na amewaumba wale ambao walikuwako kabla yenu nyinyi. Kulikuwa watu wengi kabla yetu sisi, sisi watu wa mwisho, lakini umma zilipita, wengine walijifanya majabari wakaangamizwa. Kwa hivyo muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na amewaumba wale waliokuwa kabla yenu, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allazi, Mwenyezi Mungu ambaye ja'ala lakumul ardha firasha, amekufanyieni ardhi hii kuwa ni tandiko, popote unapotaka kuishi ukaishi na ukatengeneza makao yako, tandiko ardhi hii, pamoja na kwamba ni mviringo, na hapo hapo ni tandiko la mwanadamu kupumzika katika maisha yake. Wasamaa, na amezifanya mbingu binaa kuwa ni jengo. Mbingu jengo liko juu yetu, halina nguzo, limesimama huko juu. Mbingu saba zinkaa Mwenyezi Mungu anziweka. Lao ataamrisha ziporomoke, zitaanguka juu ya ardhi hii. Mwenyezi Mungu hataweza kuzikinga, akajizuia na mauti, lakini Mwenyezi Mungu amezizuia, ziko juu. Mbingu saba ziko juu. Kama huamini, ukitoka hapa kutoka msikitini, angalia tena juu, uangalie nguzo iko wapi ambayo imezuia mbingu isiporomoke. Ukiona hakuna, basi muogope Mola wako. Usijifanyie mambo tu ambayo wewe huna ujuzi nayo. Uziweka ziko juu. Halafu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzifanya mbingu ziko juu, wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka juu mawinguni maji, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, kwa maji hayo akatoa kila aina ya matunda, ila hali ya kwamba ni riziki kwenu nyinyi, matunda ambayo mwanadamu ndiyo anayotumia katika maisha yake. Kwa hivyo basi, fala taj'alu lillahi andada, msimfanye Mwenyezi Mungu kuwa anawashirika. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamuna, msimfanye Mwenyezi Mungu anawashirika ilhali ya kwamba mnajua kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake. Kuna watu wengine wana viungu vidogo vidogo wanaviabudu, akishamaliza kumuomba Mwenyezi Mungu yuenda mzimuni, nako yuendalia na kumwaga machozi kama vile alivyomwalia Mwenyezi Mungu machozi. Subhanallah. Ye, mzimu wako umefanya nini ambao na wewe unaingiza katika ibada? Maneno haya tukieleta katika aya nyingine, tunasoma aya za 47 na 48 katika surat Az-Zariyat. Allah jalla jalaluhu akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun wal arda farashnaha fani'mal mahidun. Nasoma tena aya hiyo. Aya inaeleza maneno ya ajabu sana ambayo mwanadamu ameyasahau. Sasa mimi nafanya jukumu la kuwakumbusha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Was-samaa banainaha biaidin wa inna lamusiun wal arda farashnaha fani'mal mahidun. Was-samaa, Mwenyezi Mungu anasema zikumbukeni mbingu ambazo banainaha biaidin, tumezijenga kwa nguvu madhubuti. Wa banaina fawqakum sab'an shidada, mbingu madhubuti, mbingu madhubuti, hata siku moja haizubuki mbingu, ziko huko juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa mpaka juu mbinguni, akaenda akathibitisha kwamba kweli kuna mbingu, mbingu saba. Kwa huo huo siku moja na akarudi huku. Ile hali ya kwamba wataalamu wanasema ukitaka kutoka katika ardhi uende mpaka mbingu ya kwanza, safari yake ya kawaida yahitajia miaka 500. 500 years utoke katika ardhi hii uende katika mbingu ya kwanza. Nani ambaye aweza kuona maisha ya miaka 500? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda usiku mmoja na akarudi. Na ndio maana aliporudi akawa amekaa nyumbani kwake afikirie mambo ya ajabu aliyoyaona. Amekwenda usiku mmoja na akarudi. Halafu Mwenyezi Mungu akasema wa inna lamusiun, na sisi hizo mbingu tutazidi kuzipanua. Pale vile ilivyokuwa jana mbingu sivyo ilivyo leo. Kilometers zinaongezeka kila siku. Kila siku kilomita zinaongezeka. Wa inna lamusiun wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun, na sisi tunazipanua kila kukicha, mbingu inapanuka. Yapanuka mpaka wapi? Yeye ndiye ajuaye, yeye ndiye anayejua. Halafu akasema subhanahu wa ta'ala, wal arda farashnaha, na ardhi tumeitandika hii, fa ni'mal mahidun, na sisi ni watengenezaji wazuri kabisa. Hakuna mtengenezaji mzuri kushinda Allah jalla jalal. Jiangalie wewe mwenyewe, kaa kwenye kioo, uangalie sura zako. Ukiondoka kwenye kioo, lau utaharibika, unaweza kujitengeneza. Mwenyezi Mungu ni'mal mahidun, mtengenezaji mzuri kabisa. Kaa kwenye kioo. Binadamu hukaa kwenye kioo lisaa lizima, wanaume siku hizi pia lisaa lizima, akishamaliza kujiangalia, halafu mafuta basi, mafuta ana vichupa 7, ataka vyote avimimine katika mwili wake, ili akitoka awe yuanuka vizuri, na akitoka akirudi yuanuka uvundo, ule uzuri wote ameuacha nje, ahitajia tena vichupa vingine. Kama huamini, test, jaribu, jimiminie mafuta alafu toka. Ukirudi ujinuse, utakuta wanuka uvundo, ile harufu ya mafuta yote imalizika. Jambo la tatu, ndugu zangu, nimesema nitawapeleka mbali, ambalo nataka kulithibitisha kwenye khutba yetu ya leo kabla maneno makubwa hayajaja. Hii ni Qur'ani pia, maneno makubwa, lakini kuna mengine makubwa yatakuja, sio khutba ya leo. Ukichelewa shauri yako. Kwa wale wanaosema kwamba sisi tunakwenda kinyume na chifu kadhi, chifu kadhi anatangaza Idi Jumatano, sisi twaswali Jumanne. Ndiyo malengo yangu ya khutba hizi, kuwazundusha watu. Ndiyo malengo yangu ya khutba hizi. Ajabu ni kwamba watu wote walikimbilia hija Maka, hawakusema Pia sisi tuna hija yetu Mombasa, watu wote walikimbilia Maka kwa ajili ya kwamba wapate Arafa. Haya, ukishasimama Arafa halafu kesho ni nini? Ni saumu tena. Ukisimama Arafa tarehe 9, kukicha ni nini? Ni saumu tena nyingine, sunna au ni Idi? So kuna watu hapa wasimama Arafa na hapa wamfunga Arafa, asubuhi wakafunga saumu nyingine kwa sababu Idi yao kesho. Subhanallah, yupi anayekwenda kinyume? Leo watu wasimama Arafa, watu wote katika ulimwengu mzima walikubaliana kwamba siku ya Arafa, hata wale ambao hawakutaka kufuata hapa, wote walikubaliana kwamba Arafa ilikuwa Jumatatu. Hakuna aliyesimama hadharani na hutuba zake akasema Arafa haikuwa Jumatatu, hakuna hata mmoja. Wote walikubaliana, lakini wamekhtalifiana katika Idi. Watu wanasimama Arafa Jumatatu, Idi ni Jumanne, wao wakaongeza siku nyingine wakasema Idi ni Jumatano. Kulikuwa kuna haja gani kufunga basi Arafa? Ngoja nirudi hapa. Jambo la tatu ambalo nataka kuwazundusha nalo ndugu zangu, elimu imethibitisha. Kama wewe hujathibitisha, hakikisha kwamba maneno haya ni kweli. Ardhi hii mviringo, ardhi hii imetandikwa, ardhi hii inazunguka katika nafsi yake yeye yenyewe, yazunguka, yazunguka, na huku imetandikwa na huku ni mviringo, yazunguka katika nafsi yake. Kama wakijua Kiswahili hicho, inazunguka katika nafsi yake, na hii haikukaa ikatulia, inazunguka katika nafsi yake. Elimu imethibitisha mambo haya. Kwa hivyo basi, wanavyuoni wanasema fadauranu al-ardhi ala nafsiha, kwa sababu ya kuzunguka hii ardhi katika nafsi yake, inazunguka namna hii, yahsulu al-layl wan-nahar, ndio inapatikana usiku na mchana. Imezunguka ikifanya hivi, kama wewe ulikuwa katika usiku unakuja katika mchana, yule aliyekuwa mchana anakuja katika usiku. Na ndio maana kunapatikana usiku na mchana, kwa sababu ardhi inazunguka katika nafsi yake. Vile vile kuzunguka ardhi katika nafsi yake, chambilesha wanavyuoni, takhtalifu saat, masaa yanatofautiana, masaa yanatofautiana. Kama mwingine jua latoka sasa, kuna kwengine limetoka zamani. Jua likiwa latoka sasa Mombasa, sehemu za India, Pakistan, Indonesia, Malaysia, China lilitoka zamani, watu ni mchana. Sisi latoka sasa, na likiwa hapa laingia ndani, twaja usiku, wengine waamka. Marekani watu wanaamka, pamoja na kwamba siku ni hiyo hiyo moja, lakini katika 24 hours dunia inazunguka katika nafsi yake, yanatofautiana masaa. Tofauti yetu sisi na Marekani, tofauti yetu sisi na India na Pakistan na Indonesia, sio tofauti ya Mombasa na Maka. Tofauti ya sisi na Maka lau itazidi nusu saa tu, au ikizidi ni 45 minutes. Kwa hivyo 45 minutes au dakika 45 au nusu saa zikitofautiana katika kutoka jua baina ya nusu saa na saa kasrobo, time ni ile ile moja, wakati ni huo huo mmoja, na Idi ni hiyo hiyo moja. Haiwezi kuwa watu wa Mombasa waswali Idi sawasawa na watu wa Marekani. Watu wa Marekani ambao sisi tukiingia magharibi wao wanaamka sasa, tutaswali nao Idi vipi hao? Na sisi na watu wa Maka ni saa moja tu ikizidi.
Si hawa ndio wakusali nao hawa? Inakujaje mpaka ikawa tofauti? Watu wa kuitwaje hapa, watu wa nini wa Mombasa, watu wa moja waswali Idi tofauti, wengine waswali Jumatano, wengine waswali Jumanne, na tofauti yao ni lisali moja au nusu saa, iwe ni sawasawa na Marekani, sawasawa na Indonesia na Malaysia. Si maneno ya kweli haya. Elimu inakataa maneno hayo. Iwe Maka na Madina, watu wa Maka na Madina wanaswali kivyengine Eid, na watu wa Mombasa wanaswali kivyengine Eid. Si maneno ya kweli haya. Allahu Akbar. Kwa sababu ya kuzunguka ardhi katika nafsi yake, yahsulu al-lailu wan-nahar, chambilecho wanavyoona, kwa sababu ya kuzunguka ardhi katika nafsi yake zinatofautiana masaa, lakini kutofautiana kwa masaa baina ya Mombasa na Maka iwe ni tofauti ya watu, kila watu wawe na idi yao, si maneno ya kweli. Ili hali ya kwamba watu wote hata wa Maka na wa Mombasa wankwenda simama Arafa pahali pamoja, siku moja, time moja, halafu watafautiane katika masala ya Eid. Ili kwa mwakimbilia nini basi kuondoka Mombasa kwenda Maka kwenda kuhiji? Tungetengeneza hija yetu hapa hapa, tukasema baadamu sisi tuna siku zetu, tuachane na Idi ya Maka, tusali Idi yetu hapa, na vile vile Arafa iwe ni yetu hapa. Kwa nini hatukusema maneno haya? Na lau shekhe yoyote atasimama aseme maneno hayo, hataambiwa ni Muislamu. Apinge Arafa ya Maka, yeye awe na Arafa yake Mombasa. Maneno hayo watu hawawezi kuyasema, lakini wanaweza kusema tu kwamba kila watu wana Idi yao. Si maneno ya kweli hayo. Kama ambavyo imethibitisha ilmu ya kwamba ardhi hii tunaoishi taduru haula shamsi, inalizunguka jua. Yeo yazunguka katika nafsi yake na huku inalizunguka jua, inatembea, kwa maana haikukaa pahali pamoja, inalizunguka jua. Walqamara, na mwezi kadhalika, yaduru haula al-ardh, mwezi unazunguka ardhi, ardhi inalizunguka jua. Ikiwa ardhi yazunguka jua na mwezi wazunguka ardhi, vyote viwili vinalizunguka jua kwa pamoja. Kwa hivyo viko katika safari ya pamoja. Huu mwezi unamfuata nduguye ardhi, na ardhi inalifuata jua, inazunguka, vinakwenda katika safari moja. Kama ambavyo ilmu imethibitisha kwamba ardhi hii au jua hili tunaloishi tunaloliona, si twaliona kila siku lapita juu likienda huko, lakini ukweli sivyo ilivyo. Wanavyoona wanasema ashamsu fi rihlatin ajiba, jua liko katika safari ya ajabu kabisa, safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameithibitisha katika Qur'an. Soma surati Yasin aya ya 38. Zamani tukiwa wadogo alikuwa tukihimizwa sana tuhifadhi surati Yasin, tulikuwa hatujui nini, lakini wewe isome surati Yasin alafu uijue maana yake, utajua kwa nini wale wanavyoona zamani walikuwa wakihimiza watu wahifadhi surati Yasin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Wash-shamsu, najua, tajri, linakwenda mbio, limustaqarrin laha, mpaka kwenye kituo chake kilichoambiwa ni Mwenyezi Mungu, basi hapo ndiyo mwisho. Halafu liambiwe rudi. Safari ya ardhi ya kurudi kutoka kule litokako ndio tayari kiyama kinasimama, asiyejua kiyama. Ardhi imeambiwa ni Mwenyezi Mungu iende. Kwa hivyo washamsu tajri limustaqarrin laha, jua linakwenda mbio kasi, ambayo elimu ya leo imethibitisha kwamba jua linakwenda kasi ya kilomita 220 kwa sekunde moja. Kilomita 220 kwa sekunde moja. Ukifika nyumbani fanya hesabu, Kilomita 220 kwa sekunde moja, kwa lisali moja itakuwa ardhi jua linakimbia kilomita ngapi? Usisahau, ukifika kwanza, kabla hujakula fanya hesabu, mwambie mwanangu, hebu njoo, kama hujui nifanyie hesabu. Jua linakwenda kasi ya kilomita 220 kwa 1 second. Je, lisali moja inakwenda kilomita ngapi? Uyapata wapi maneno hayo? Katika Qur'an, Surati Yasin aya ya 38, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazil hatta aada kalurjunil qadim. Ya subhanallah, ya subhanallah, maneno ya kumliza mwanadamu ambaye anaidharau Qur'an. Naona watu wengine wamechoka, mengine nayaacha, nakamilisha khutba yangu hii. Vile vile kwa aya iliyoko katika surati Yasin, aya ya 40 kabisa katika surati Yasin, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Allah jalla jalaluhu anathibitisha ilmu kubwa kabisa kwa waja wake wanaosoma Qur'an. Kama wewe hujaisoma Qur'an ukajua yaliyoko ndani, fanya bidii kabisa, ingawaje sura chache uwe nazo. Anasema Allah jalla jalaluhu, la shamsu yanbaghi laha, haiwi kabisa kwa jua likawa linakwenda antudrika alqamar, likenda likakutana na mwezi, kwa sababu mwezi unakwenda, jua linakwenda, kama tulivyosema, na ardhi nayo inakwenda. Lakini la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, haiwezekani kamwe kabisa kwa jua kama linakwenda likenda likakutana na mwezi. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku hauwezi kuupita mchana, na vyote viko hapa, usiku huko na mchana huko. Hata siku moja hatujaona maajabu, mara tukauona usiku ule waja na mchana waondoka, ikawa usiku imeshindana, mara tumefinikwa ni usiku, mchana umekwenda zake. Haiwezekani kabisa. Vile vile inavyokwenda tangu Mwenyezi Mungu alivyoviumba inakwenda hivyo hivyo. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Vyote viko angani vinaogelea. Sisi twaiona ardhi nkaa, lakini iko angani inaogelea. Ajabu kabisa, inaogelea kabisa na inazunguka katika nafsi yake, inaogelea. Jua liko angani linaogelea, ardhi iko angani inaogelea, mwezi uko angani unaogelea, mchana uko angani unaogelea, usiku uko angani unaogelea. Hakuna kimoja kinachompita mwenziwe au kwenda kinyume na vile alivyopanga Mwenyezi Mungu. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kama wewe hulii kwa maneno hayo, utalia kwa maneno gani? Kama ardhi iko angani inaogelea na inazunguka katika nafsi yake, na wewe uko kwenye ardhi hiyo, ardhi inaogelea na wewe unaogelea nayo, na huku na muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitakachokuokoa ni nini wewe? Kama ardhi iko angani inaogelea na inazunguka katika nafsi yake, jua liko angani linaogelea na ardhi inalizunguka jua, na mwezi unaozunguka ardhi, na vyote vinazunguka angani. Kama hutolia kwa maneno hayo, ni maneno gani yatakayokuuliza? Yapi yatakayokuuliza wewe? Utalizwa maneno gani yatakayokuuliza wewe? Maneno gani? Au yale ya waimbaji, ya watoto watoto mna makelele, kilichonichoma nkijisu mkwengwele, hayo ndio yatakayokuuliza wewe. Kuna watu wengine hulia kwa maneno haya.
Akiulizwa nini akasema, umeyasikia maneno yaniingia moyoni kabisa. Hata hayo yamuingia moyoni. Na Mwenyezi Mungu anasema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Vyote hivyo viko angani vinaogelea. Mwenyezi Mungu atusamehe kama tumemkosea. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati waz-zikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-qa'il fil Qur'anil majid maraja al-bahrayn yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad wa alihi ajma'in. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat wa ya kafiyal muhimmat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salat.